Bismillahi rahmani rahim. Tukiendelea na vipindi vyetu vya historia ya Uislamu Zanzibar au tuseme pengine Afrika Mashariki kwa jumla, kama tulivyotoa katika vipindi vilivyopita ni kwamba ni historia refu ambayo inahitaji muda kidogo kuweza kuizungumzia yote, lakini inshallah tutazungumza kwa mujibu wa nafasi inayopatikana na kwa mujibu wa hali inavyokwenda. Tunashukuru kwamba katika vipindi vilivyopita kuna baadhi ya mambo ambayo tumezungumza. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu pengine watazamaji wametaka kupata baadhi ya ufumbuzi zaidi, hasa kuhusu ujio hasa wa Uislamu Zanzibar na Afrika Mashariki kwa undani kidogo, lakini pia na namna gani tumetaja kwamba kuna njia mbili ambazo zimezungumzwa na wanahistoria. Njia ya mwanzo ni ile njia ambayo walikuja ndugu saba kutoka Shirazi, kutoka Uajemi, ambao walikaa hapa katika miji mbalimbali. Walivyokaa hapa wakachanganyika na watu wa hapa, na walipokuja Uislamu ikawa ni rahisi kuweza kuingia, kwa sababu Uislamu ulianzia kule Mashariki ya Kati. Kwa hivyo ikawa kwa sababu huku jamaa wapo, inakuwa ni rahisi pia kukubali ile fikra mpya ambayo ipo. Sasa tukatakiwa tueleze zaidi na baadhi ya watazamaji kwamba hizi hawa ndugu hawa walifikia wapi hasa na ilikuwa vipi. Kwa hivyo tumejaribu kupekua katika maeneo mbalimbali, katika marejeleo mbalimbali, na labda tunakuja na baadhi ya ufumbuzi kuhusu hilo ili liweze kukaa sawa. Mimi nilisema kwamba sikutaka hii tuingie kwa undani kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba haikuwa na sanadi ambayo ni ya mashiko zaidi, haikuwa na msingi ambao tunaweza tukaushika, lakini kwa sababu kihistoria inakuwa ndio imeandikwa, basi inabidi sasa tuweze kuichambua. Kwa ufupi ni kwamba kuna baadhi ya vitabu vinazungumzia mambo kama hayo, na kitabu ambacho labda tunaweza tukakigusia kidogo hapa, na si kitabu, ni nyaraka kusema kweli. Kuna waraka mmoja ni ule ambao unaitwa waraka wa Kilwa, waraka wa Kilwa ambao unazungumzia hao ndugu saba au ndugu wa familia moja ambao wamekuja. Kifupi ni kwamba waraka wa Kilwa huu umeandikwa kwenye karne ya 10, kwenye karne ya 10, na hasa ilikuwa ni mwaka 924 kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa. 924 kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa. Kwa hivyo waraka huo unakuwa umepatikana. Na waraka mwingine pia umepatikana Pemba, ambao pia unaitwa waraka wa Pemba, ambao pia umezungumzia riwaya hiyo, lakini ilikuwa ni riwaya ambayo imekuja kwa njia tofauti. Njia ya mwanzo, labda tuanze na ule waraka wa Kilwa. Waraka wa Kilwa unazungumzia habari ya ndugu au mwanamfalme ambaye ametoka Shirazi, na kwenye kitabu hichi mwanamfalme huyo anaitwa Hassan bin Ali. Kwa hivyo Hassan bin Ali huyu alikuwa Shirazi. Sasa pengine Shirazi ni wapi? Shirazi asili yake ikijulikana kwamba ni Uajemi, ni maeneo ya Iran kiufupi, lakini hiyo ndiyo muda ambao muda mrefu pengine kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Kwa hivyo Hassan bin Ali katika nchi yao kulikuwa na ukame mkubwa, na kama tunafahamu kwamba maeneo ya Mashariki ya Kati ni maeneo ambayo kunakuwa na ukame mkubwa sana tangu enzi na enzi. Kwa hivyo watu, kwa sababu kuna bahari pia na wamezoea bahari, inapotokezea ukame au vinginevyo, wanakuwa wanatumia njia ya bahari kuja katika maeneo mengine ya huku kwetu ya Afrika ya Mashariki. Kwa hivyo Afrika Mashariki kama nilivyosema mara iliyopita ni eneo kubwa sana, ni eneo kubwa sana ambalo lilikuwa limeanzia maeneo ya Somalia, lakini pia lilikuwa linakuja zake mpaka maeneo ya kusini kwenye bahari, kwenye Msumbiji, maeneo ambayo yalikuwa visiwa vingi na Maeneo mengi ya nchi za bara ya ambayo yako katika bahari ya Hindi katika ufukwe yalikuwa inajulikana kama ni maeneo ya Zenj kwa ufupi, baadaye ikawa ni Zanj Empire. Kwa hivyo Hassan bin Ali alikuwa na wanawe sita, na katika mwaka huo mwaka 985 ambao ni kabla kuzaliwa Nabii Isa, wakaja katika eneo la Afrika ya Mashariki na wakashuka katika maeneo mbalimbali. Kuna wengine wakasema mmoja akashuka Ngazija, kuna mmoja ameshuka Kilwa, mmoja ameshuka Unguja na mwingine ameshuka Tumbatu. Yaani kuna maeneo mengi ambayo yametajwa kwamba wamekuwa wameshuka. Hapa kitabu hasa ambacho kilikuwa kimegusia ndio hicho cha Kilwa Chronicle, maana inaitwa ni waraka wa Kilwa. Kwa hivyo hii haikuchambua sana, lakini waraka wa Pemba ambao pia una fikra kama hizo au umetaja mambo hayo hayo, huu pia katika mwaka huo huo ambao tumetaja 985, lakini huu umechambua kidogo. Lakini hasa tatizo la hizi nyaraka mbili kwamba zina majina tofauti. Waraka wa mwanzo ambao watu wengi wanaotaja ni wa Hassan bin Ali, ambao watu wengi huku kwetu ndio wanakuwa wanazungumza majina na majina hayo zaidi. Lakini tukitizama waraka wa Pemba ni kwamba huu unasema kwamba watu waliokuwemo sio Hassan bin Ali, lakini alikuwa ni kiongozi mmoja wa Ushirazi kule, ni sultan ambaye akiitwa jina lake akiitwa Darhash bin Shah. Huyu akiitwa Darhash bin Shah. Sasa Darhash bin Shah alitoka wakati wa njaa vile vile akiwa na ndugu zake wawili wanaume. Ametaja kwamba kulikuwa na ndugu zake wawili wanaume, lakini pia kulikuwa kuna watoto watatu wa shangazi yake, shangazi wa sultani huyu ambaye tumesema anaitwa Darhash bin Shah. Hao watoto watatu wa shangazi wake pia alikuwa nao, lakini pia mlikuwa mna majirani na pia mlikuwa mna watumishi wao. Kwa kipindi kile wanaweza watu wanasema ni watumwa, lakini watumishi wakisaidia katika shughuli mbalimbali. Sasa hapa ndo ametaja waraka wa Pemba, umetaja kwamba mwaka huo huo 985 umetaja kwamba mmoja katika binamu wa Darhash ambaye alikuwa anaitwa Shaame bin Ali. Shaame bin Ali huyu akashuka maeneo ya Pemba, akashukia Pemba. Halafu kuna wengine, mmoja anaitwa Daudi bin Ali, Daudi bin Ali na binamu yake mwingine, watu wawili hao, huyu Daudi bin Ali na binamu yake mmoja ambaye jina lake halikuandikwa mule, pamoja na mtoto wa kike mmoja akiitwa Kazija binti Shah. Kwa hivyo watu watatu hao kwa mujibu wa waraka wa Pemba ambao umo katika historia unasema kwamba hawa waliteremka Unguja, lakini pia na Kilwa na Mrima. Hasa Mrima ni maeneo ya bara ya Tanganyika, hatujui eneo gani, kama ni Tanga, kama Dar es Salaam, lakini ni katika maeneo hayo ambayo walikuwa wameshukia. Halafu pia kuna mtoto mwingine, kuna mtu mwingine ambaye ameshukia katika maeneo ya Tumbatu kwa mujibu wa maelezo yalivyo, na kwamba huyu ni mtoto wa Kazija, mtoto wa Kazija na kijakazi wake, ambaye kijakazi alikuwa ni kama mtumishi wake akiitwa